Mbunge viti maalumu mkoa wa Ruvuma Mheshimiwa Happiness Daniel Ngwando amefungua mashindano ya mpira wa rede katika kata ya Nanjoka wilaya ya Tunduru. Ufunguzi huo umefanyika katika uwanja wa shule ya msingi Mlingoti. Mbunge huyo wa viti maalumu mkoa wa Ruvuma aliongeza zawadi kwa washindi wa hayo mashindano.
Nanjoka oye! Akina mama safi! Akina dada oye! Nashukuru sana na mimi nipende kumshukuru Mungu kwa kunipa nafasi hii kuwepo na nyinyi hapa leo. Jambo la pili, niwashukuru sana mliowaza mgeni rasmi niwe mimi. Ukiona unaitwa mgeni rasmi ujue una kitu ndani yako, ujue una upendo na watu hawa wana upendo na wewe. Niwashukuru sana kwa kunifanya kuwa mgeni rasmi, najua mliniamini. Jambo la tatu, niwapongeze sana kwa kukubali kucheza mchezo huu, lakini pia nimpongeze sana Mheshimiwa Diwani kwa kuweza kutuunganisha pamoja. Kila mtu nyumbani kwake anakula na hakuna mwenye shida na hela hii, isipokuwa mmekusanyika hapa kwa ajili ya upendo, kufurahi, kupendana na kadhalika. Kwa hiyo niwashukuru sana kwa kukubali, lakini niwashukuru sana ambao mmekuja kuwatia moyo vijana wetu ambao watakuwa wanacheza. Samia Suluhu Hassan oye! Jambo mimi mwenyewe napenda kuona macheche, natamani kuona mnavyokwepa hii mpira. Niseme tu nitaongeza zawadi hizo. Mshindi wa kwanza ilikuwa 100,000, si ndio? Tutakabili, si ndio? Inakuwa 120,000. Mshindi wa tatu ilikuwa 50,000, si ndio? Tunaweka 80,000. Lakini mshindi wa kwanza mpaka watatu wote mtapewa jezi za rede. Wote watatu tutafanyaje? Jezi za rede. Kwa hiyo mtanipa majina, tutaandika mgongoni au tutaandika tumboni. Nembo ambayo naweka mimi nitasema tabasamu na happy, alafu tutasema rede ni wapi. Timu hiyo ya rede mtanipa jina kwa wale watatu.
Akiongea na wanawake wa kata ya Nanjoka, mbunge huyo wa viti maalum mkoa wa Ruvuma Mheshimiwa Happiness Ngwando amewaomba kina mama kuwalea watoto na kuachana na tabia ya kuwatelekeza kwa wanaume.
Baada ya hapo, niwasisitize sana kina mama kutunza watoto wetu, kutunza familia zetu, hata kama tunapitia magumu, tembo achokwi na mkonga wake. Sawa eh? Hakikisheni unavyolia unalia kama ambulance, unabeba mtoto, kwa kuwa sisi ndio tunategemewa kwenye jamii na Mungu ametuamini. Wakati unalia, kumbuka sauti yangu, wewe unatengeneza jeshi lako la baadaye. Usiache mtoto ateseke kisa maumivu unayopitia kwenye jamii.
Nikiripoti kutoka hapa viwanja vya shule ya msingi Mlingoti wilaya Tunduru, mimi Festo Kilowoko wa Namabengo TV.